Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Jukumu kubwa la Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, ni kukusanya mapato ya serikali, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa walipa kodi na Watanzania kwa ujumla ili kuongeza uhiari wa ulipaji kodi na kuongeza mapato ya serikali ambayo yanahitajika katika kuleta maendeleo ya nchi pamoja na wananchi wake. Ikumbuke kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa nyakati tofauti amekuwa akiwapigania na kutaka wafanyabiashara wadogo kutambulika rasmi na kupewa vitambulisho, ikiwa ni pamoja na kutafutiwa maeneo rafiki ya kufanyia biashara na wasibugudhiwe. Hilo tamko nakumbuka alilitoa Mwanza kwa mara ya kwanza. Hivyo basi tunachokifanya hapa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye nyote mnafahamu kwamba anawapenda sana wafanyabiashara wa nchi, wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani wamachinga. Kutokana na juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, serikali kupitia bunge letu tukufu mwaka huu wa fedha ambao tunaumalizia ilifanya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi ambayo ni ya mwaka 2015, na moja ya marekebisho hayo ni kuwatambua na kuwapatia vitambulisho maalum wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi. Jukumu hili limekasimiwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, ambaye mimi ndio mkuu wake. Katika kutekeleza azma hii ya serikali, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mamlaka ya Mapato kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA vya Taifa, yani NIDA, serikali za mitaa, wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, yani RITA, pamoja na idara ya uhamiaji, ilianza kutambua vikundi mbalimbali vya wafanyabiashara na kuwapatia vitambulisho vya taifa na namba za mlipa kodi. Unapewa kitambulisho cha taifa na namba ya mlipa kodi. Zoezi hili linaendelea kufanyika nchi nzima. Mchakato wa kupata kitambulisho hiki cha mfanyabiashara mdogo mdogo ni kwamba unahitaji mfanyabiashara huyo kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, wajiunge katika vikundi maalum. Unajiunga katika kikundi maalum. Pili, mfanyabiashara anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa cha kutoka NIDA. Tatu, awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Akishapata hivyo, kama tulivyoona pale chini, ndio anakuja anachangia 10,000, anakuja anapewa hicho kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo mdogo ili asiende kubugudhiwa. Kitambulisho maalum kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi kitadumu na kutumika kwa kipindi cha miaka 3 na kitakuwa na maelezo muhimu kama ifuatavyo. Kile kitambulisho kikiona kina vitu vifuatavyo: jina na picha ya mfanyabiashara husika, ili aweze kutambulika kwamba wewe ni Joseph au wewe ni Kichere, picha yako ndio hii na kitambulisho chako ndicho hiki, na hiyo jina linaendana na jina ambalo liko kwenye kitambulisho cha taifa na jina ambalo liko kwenye TIN. Lakini pia itakuwa na eneo la analofanyia biashara. Pia kitambulisho kitakuwa na namba ya mlipa kodi, yani TIN, namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Pia kitakuwa na sahihi ya mfanyabiashara. Kwa hiyo vyote hivyo vinamtambulisha mfanyabiashara yule ambaye anafanya biashara katika eneo fulani na ana kitambulisho. Nachukua fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi wajiunge kwenye vikundi vinavyotambuliwa kisheria na serikali na wajisajili na kurasimisha shughuli zao ili zitambulike serikalini na wadau wengine kama vile mabenki. Najua mnajua umuhimu wa mabenki. Serikali ya awamu ya tano inaamini kuwa kuwatambua wafanyabiashara hawa wadogo kutatengeneza mazingira mazuri sana ya biashara na hivyo kuweza kukuza kipato chao na hatimaye waweze kuchangia mapato ya serikali na kujenga nchi yao. Tunategemea muweze kupata kipato ili muweze kuchangia mapato ya serikali.
Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.